السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إلى الله، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومصطفانا وقرة أعيننا محمد عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، يقول ربنا تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. ويقول صلى الله عليه وسلم: اللهم هذا قسمتي فيما أملك فلا تلمني أو فلا تؤاخذني فيما تملك ولا أملك. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Imamu amenishiria baada ya kunialika nitoe khutba ya Jumaa ya kwamba nitoe khutba ambayo kwamba inaofungamana na uadilifu kwa mtu ambayo kwamba mwenye wake kuanzia wawili mpaka wanne. Nitoe khutba ambayo kwamba yazungumzia uadilifu wa mtu aliyeoa wake wawili mpaka wanne. Na sababu kubwa ambayo kwamba ya kueleza khutba hii ambayo iliyokusudiwa na imamu wetu ni kuwa sisi Waislamu wa kileo twapiga mbia sana kuoa wake wengi au kuoa wake wawili mpaka wanne. Ndio utapata katika makao ambayo kwamba tunaokaa wengi wetu katika makao yale, wakati wanapozungumza utapata mazungumzo yao yote akhirul mataf wanahusiana waoe wake wawili ama watatu ama wanne, jambo ambalo kwamba ni la sunna. Lakini hupati makao yetu ya kileo ambayo tunayokaa tukawa twahusiana tuswali, ambayo ni wajibu sunna. Tunasisitizana sana tuoe. Tena hukuambia utakaa vipi na mke mmoja kama pasta wewe, au utakaa vipi na mke mmoja kama mtu na mamake? Ndiyo hali ambayo kwamba tulionayo ulimwengu wa sasa. Vikao vya miraa na vikao vyovyote ambavyo kwamba tulivyo navyo, twapenda sana kusisitizana tuoe wake wawili ama wanne ama watatu ama wanne. Tena ukwambia oa mke mwembamba uonje utamu wake, oa mke kadhaa uonje mtamu wake. Aliyekwambia wake tamu zao ni tofauti kwanza ni nani? Aliyetuambia kwamba mke mwembamba ana utamu tofauti na mnono ni nani? Aliyekuambia mke mrefu ana utamu kuliko yule mfupi ni nani? Utamu ni mmoja, japokuwa mapisho enda akawa tofauti. Utamu lakini hubaki pale pale ukawa ni mmoja. Ni mambo ambayo kwamba fahadith wala haraj, zungumza wala usibabaike wala usiogope. Utamu ni ule ule. Hata yule mmoja siku moja alikuwa na mfanyaji kazi wake. Yule mfanyaji kazi alikuwa ana mke, kwa lugha ya kileo tuweza kusema super, mzuri sana.
Akawa pesa zilizonazo anamghuri mpaka ampate yule mke, kama vile tulivyo matajiri wa kileo. Sana sana twavamia wake za watu, hasatan wake wafanyaji kazi wako. Akaona ni kumpa yule bwana safari atoke mji ule ili apate chansi ya kumfuata yule mke, kuonyesha kwamba utamu ni mmoja tu, mrefu, mwembamba, mfupi, mnono, wote ni umoja. Tusidanganyane kwenye vikao eti kuoa wake wengi, bali kuna hikma nyingine ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameiweka kama tutakavyoeleza. Lakini haya ambayo kwamba tunaozungumza kwenye vibaraza na vya bulghatul majlis. Bulghatul majlis. Yule bwana alipokwenda safari, kupewa safari, ikawa ni lazima bosi wake amempa safari aende. Akampa barua afikishe sehemu. Akatoka akawa ni mwenye kwenda kufikisha barua sehemu aliyotumwa. Lakini maal asaf alipofika njiani barua akawa ameisahau. Akarudi nyumbani kuifuata barua. Aliporudi nyumbani akakuta viatu vya bosi wake vimo mlangoni, maana ya kwamba bosi yuko ndani. Yule bwana hakufanya maneno wala hakutaka fujo, akachukua barua mahali ambapo kwamba alikuwa ameisahau bila ya yule bosi kumuona, akaenda zake. Aliporudi akamwambia bibi yake, hebu nitengezee vishete, kashete zile vishete. Akatengezewa kishete cha bluu, akatengezewa kishete kekundu, akatengezewa kishete keupe, vishete sampuli nne, kama vile tunavyoambiana tuoe wake wanne. Kisha akamwambia bibi, kila kashete weka sukari kilo moja, weka sukari kilo moja. Akaweka sukari kilo moja, akatoka navo. Baada ya kutengeza akampelekea bosi wake, akamwambia kula. Bosi aona vishete kila rangi na vizuri vizuri, akaonja kishete cha kwanza, akaonja kishete cha pili, akigundua kwamba vishete vyote sukari ni moja, amwambia mfanyaji kazi wake, ilikuwaje mbona vishete sura mbalimbali lakini mbona utamu ni mmoja? Akamwambia na wake sura ni mbalimbali na mili ni mbalimbali, lakini utamu ni ule ule. Wamaanisha nini? Akamwambia umemwacha bibi yako ukaenda kwa bibi yangu kutafuta mengine, lakini utamu aliye na bibi yako ni ule ambao ana bibi yangu. Kwa hivyo kudanganyana ya kwamba tuoe wake wanne ili tuonje utamu ambao kwamba uliopo kwa mke mwembamba, hayo ni madanganyifu ambayo kwamba twapeana. Hizo ni bulghatul majlis ambayo kwamba twapeana. Kinachotakaniwa ni wakati wewe umeweza kuoa mke wa pili ama watatu, kwa mujibu wa Al-Qur'anul Karim iliyowekea sharia ile, ni uoe kulingamana na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si kila mmoja ameruhusiwa aoe mabibi wawili. Hilo tukae tukifahamu. Tukae tukifahamu, si kwamba kila mmoja amepewa nafasi ya kwamba yeye aoe bibi wa pili wa tatu. La, hakuna kitu kama hiko ndani ya Al-Qur'anul Karim. Hakuna. Kiliopo ni kwamba fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, ikawekwa sharti ya kwamba wewe uoe bibi wa pili. Ikiwa bibi yule wa pili waweza muoa, muoe, fa ahlan wa sahlan, jambo zuri. Ikiwa fa in khiftum alla ta'dilu, huwezi, bimaana kuweka mikakati ya kuwa wapatia yale ambayo kwamba yanastahiki kupewa, fawahidatan au ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoeleza. Usiseme ya kwamba kila mmoja tumepewa nafasi tuoe. La, nafasi amepewa kwa yule anayeweza sharti ya kuoa. Sharti ni ipi? Ni kwamba ikiwa mwaweza, fa in khiftum alla ta'dilu. Mafuhumu al-mukhalafa ni kwamba ikiwa waweza kufanya uadilifu ndio unaruhusiwa ufanyeje? Uoe. Ikiwa huwezi kufanya uadilifu, fawahidatan au ma malakat aymanukum dhalika adna an la ta'ulu, usiingie katika kudhulumu. Alla ta'ulu maana yake usiingie katika dhulma, usiingie katika jaur. Na hili ndiyo hali ambayo kwamba imamu leo amekusudia tuieleze kwamba kuna wengi wetu, si ajabu hata ndani ya msikitini tupo, hapa ndani ya msikitini tuna mabibi ambao kwamba tumewatweza majumbani, hakuna uadilifu. Ile sharti ambayo kwamba tuliwekewa hatuna, na kutakapokosekaniwa uadilifu mambo huharibika, kwa sababu bil adli Qamati samawat wal ardh, kwa uadilifu, kwa uadilifu mbingu na ardhi ndio zimezosimama. Kukosekaniwa uadilifu, la fasadati samawat wal ardh. Bila adli leo ndio watu ambao kwamba nyumba zao zatengea. Kukosekaniwa uadilifu ndio hali tulionayo, kila bibi amshtakia mume wake. Kukosekaniwa nini? Uadilifu. Tafakkukul usra imepatikaniwa kwa sababu ya kukosekaniwa uadilifu. Patakapopatikaniwa uadilifu, ndoa zitakuwa salama, talaka hazitokuwepo. Na ndiyo maana ambapo kwamba hata wale Mayahudi walifahamu hili. Linapokosekaniwa uadilifu mambo huharibika. Wakati Bwana Mtume Muhammad alipomtuma Abdullah ibn Rawaha aende akachukue mimea thamara kwa watu wa Khaibar, ambapo kwamba watu wa Khaibar zamani walikuwa wamekubaliana na Mtume ili waachwe mahali walipo wafanye kazi ya kulima, kisha ile mimea itakayochipuza katika makulima yao yagawanywe nusu kwa nusu, nusu wachukue wao, nusu wachukue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Rawaha alipokwenda Khaibar na kuchukua ile mimea, wakataka kumuhonga Abdullah ibn Rawaha. Abdullah ibn Rawaha akawaambia, wallahi la antum abghadhul khalqi ilayya, kadhabtum qataltum anbiya Allah wa kadhabtum ala Allah wala yahmiluni bughdhi an ahifa alaykum, kwamba mwanipa rashwa, lakini mimi nawaambieni hivi, nyinyi ni viumbe wabaya kwangu, mimi nawachukia. Hakuna viumbe nawachukia kama nyinyi. Sababu ya kuwachukia, mumewaua mitumi. Sababu ya kuwachukia kwamba nyinyi mwamkadhibisha Allah jalla jalalu. Lakini uchukivu wangu wote ambao kwamba nilionao juu yenu siwezi kuwadhulumu. Nimetumwa kwa sababu ya uadilifu. Wale Mayahudi, na juu ya kwamba wao hawana Uislamu, na juu ya kwamba wao hawamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia Abdullah ibn Rawaha, bihadha bihadha qamati samawati wal ardh. Kwa sababu ya uadilifu ambao kwamba Waislamu nyinyi mlionao, sababu ya uadilifu ambao kwamba Uislamu unalazimisha kwa Waislamu, ndiyo mbingu na ardhi zikasimama. Bimaana ya kwamba pakikosekaniwa uadilifu mambo huharabatika, mambo huharibika. Ndiyo maana leo majumbani pamekosekaniwa uadilifu, mambo yameharibika. Kadhi ana kazi ambayo kwamba aliyoipata, kesi ambazo za wake kutaka kujiachisha zimekuwa nyingi, kwa sababu wewe waoa mke kwa sababu ya kutaka kujua utamu wake peke yake. Sababu wewe waoa mke kwa sababu uliyemuoa kwanza ana mzigo mwingi wa watoto. Nikenda nyumbani balaa balua, watoto hawanipi amani, wacha nitafute nyumba nyingine nipate dogodogo ambalo kwamba la kunipapasa tumbo langu. Ndio ambao hali tulionayo, kwa sababu ya wewe umesahau nyendo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimsoma Mtume Muhammad hakuwa hivi, alikuwa na wake 9, alikuwa na wake zaidi yetu, lakini hakuna hata siku moja mke wa Mtume Muhammad aliyeweza kulalamika yale ambayo kwamba ya ukosefu wa uadilifu juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yawezekana ukakosa uadilifu kwa upande mmoja na ukasamehewa, kwa sababu kuna al-adalu al-maqdur wal-adalu ghairu al-maqdur. Al-adalu al-maqdur, uadilifu ambao kwamba unauweza wewe na mimi, ni mke apewe mahali pa kulala, ni mke apewe vazi, ni mke apewe chakula. Pakikosekaniwa vazi, bimaana ukampa mmoja kwa wingi, mwingine ukamuacha, basi tayari umetoka kwenye uadilifu. Ukamweka mke nyumba ya gorofa yenye condition ndani yake, mwingine anawasha koroboi nyumbani mwake, umekosa uadilifu, na ndio tuliopo. Ukimpata mke nyumba ambayo kwamba ya udongo, mwingine amempa nyumba ambayo ya vioo, umekosa uadilifu. Ukimpa mke sima na omena, mwingine kila siku ampikia biriani, umekosa uadilifu. Ni al-ad al-maqdur. Hii yahesabiwa ni kwamba wewe lazima ufanye. Na Al-Qur'anul Karim yatuambia askinuhunna min haythu sakantum, wakalisheni. Tena hii imekuja kwa wale walio almutallaqat. Ikiwa mwenye kutalikiwa awe kwa nyumba ambayo kwamba munaokaa nyinyi, je, yule ambayo kwamba yuko katika herizi yako uliyemtaliki waambiwa muweke nyumba ambayo kwamba wewe unaokaa.
Je, yule ambaye yuko chini yako umweke wapi? Ni maana umweke nyumbani. Hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema innama nafaqatu wasukna liman kana ala lizawjiha laha arruja, kwamba kula, mahali pa kulala ni mtu ampatie mke wake kwa yule ambaye ana rujaa kwake yeye kumregelea, masala ya talaq. Kwa hivyo ni kwamba al-adalul maqdur lazima ipatikaniwe unapoamua kuoa wake wawili ama watatu ama wanne. Al-adalul maqdur ni ipi? Ni umpatie nyumba, umpatie vyakula, umpatie mavazi. Huwezi kumpatia nyumba, huwezi kumpatia mavazi, huwezi kumpatia kula, haina haja uoe, kwa sababu unaingia katika dhulma. Unaingia katika dhulma. Unapoweza kufanya hivi ambavyo vilivyotajwa na Al-Qur'anul Karim, ikiwa ni nyumba, ikiwa ni mavazi, ikiwa ni kula, wewe kwanza una thawabu. Wewe una thawabu. Kwa sababu gani? Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Mwenyezi Mungu wapenda wale wenye kufanya uadilifu. Ikiwa utakwenda kinyume chake, inna Allaha la yuhibbul khainin, kinyume cha hapo ni kwamba Mwenyezi Mungu hapendi mtu mwenye kukhini. Hii ni amana umepewa, amana mumepewa. Hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Hijjatul Wada, fa innakum akhadtumuhunna bi amanati llah fa innahunna indakum awanun, alikuja akausia mengi, wastausu bin nisai khairan. Alikuja Qur'ani katuambia waashiruhunna bil ma'ruf. Umeambiwa mahali nyingi sana wewe kiumbe ambaye wapenda kuwa kijogoo, wataka kuwa wengi, pesa za kusumbua, wataka kuoa tu wewe. Jua namna ya kuoa basi, usijipigie mbiu kauli mbiu ni wewe, wacha mimi nina pesa. La, kuna mikakati yake ambayo kwamba yafaa wewe uyafanye. Ikiwa utayafanya, inna Allaha yuhibbul muqsitin. Ikiwa utakwenda kinyume, uadilifu hamna, inna Allaha la yuhibbul khainin. Ukiwa utafanya uadilifu ni kwamba wewe umemfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa umirtu li a'dala bainakum, ameamrishwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe mwadilifu, ndio utapata akienda mahali pamoja. Hata ukisoma Bulugh Ahadithul Ahkam, kitabu Sharh Bulughul Maram, ukisoma babu nikahi utapata ile sifa kubwa yote ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa akiamiliana na wake zake. Akienda kwa mmoja, maadamu amekwenda ni nusu saa, na mwingine lazima aende nusu saa, siku nzima akizunguka kwa wake zake, mighairi masis. Ile masis hupatikaniwa kwa yule aliyeandaliwa siku yake. Masis hupatikaniwa kwa yule ambaye siku ni yake, lakini kwa wengine namna anavyozungumza na wao na wakati ambao kwamba aliyokwenda kuwatembelea, na wengine lazima watembelewe. Sio kwamba huyu namtembelea mwingine itapia baada ya siku tatu, kama leo tulivyo. Kuna wengine huleta kesi zao haswa, ustadhi, muda wa siku tatu simuoni mume wangu, muda wa siku tatu simuoni mume wangu. Ama wengine husafiri haswa, mwingine hajui ya kwamba yeye mume wake hayuko duniani, hayuko Kenya. Ndio ambao tuliona mtu atamchukua mke wake aende zake Dubai, hata yule mwingine hajui kwamba mume amesafiri na mke. Atapata habari kwa majirani, wewe unkaa tu. Tena vile siku hizi habari watu wanaopenda kuvunja mandoa, wewe umekaa tu zuzuzuzu hapa, mume wako yuko Dubai na mke wako mwingine unkaa wewe, kaa hapo lalie mto, nyute za kutoka. Ndiyo hali ambayo kwamba tuliona, ambapo pia ni makosa. Imamu Shafi na Imamu Hanbali na Imamu Malik wasema ikiwa mwanamume atasafiri na mke wake pasna ya kupiga kura kwa wale wake zake, ikiwa wataka kuwaacha wote faalan wasala, wachilie mbali. Ikiwa watakusafiri nao wote, una mfuko mzito wa kusafiri nao, panda na wao na mabegi yao yote kwa katika Kenya Airways, wende nao takako. Lakini ikiwa wataka kumchukua mmoja katika wale wanne ama katika wawili, lazima upige kura, kwa sababu sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitaka kusafiri, aqra'a bainahunna fa ayyatuhunna kharaja sahmaha safara biha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anataka kusafiri na wake zake akipiga kura, yule ambaye kwamba atakayetokea kura yake ama atakayepata kwamba yeye ndiye msafirishwa mwenye kusafiri na Bwana Mtume Muhammad, safara biha. Na ndiyo maana Imamu Hanbali na Imamu Malik kwanza na Shafi na Hanbali Wakasimamia kauli hini, wakasimamia kauli hini ya kwamba hufai kusafiri wewe, hufai kusafiri na mke wako yoyote. Kama uko hapa mwenye tabia hiyo, elewa, hufai kusafiri na mke wako mpaka upige kura au umuombe mke wangu, nataka kusafiri na huyu kwa sababu kuna kazi fulani ambayo kwamba yastahiki huyu pia aifanye, apatilize nini ule wakati au safari yake. Ikiwa amekubali kwa kumuomba, fa'alan wasala. Ikiwa hakukubali, piga kura, piga kura, ile itakaomwangukia ndiyo atoke naye. Hufai kutoka naye. Ikiwa utatoka naye utapata dhambi, utapata dhambi mbele ya Mwenyezi. Na ndio madhhabul jumhur, madhhab al-jumhur. Na katika fiqh ukitaka kufaulu wewe chukua kauli ya madhhabul jumhur, wasema ya kwamba mume yote mwenye wake wawili, watatu, wanne hafai kusafiri na mke wake. Ama Hanafi asema akitaka yule yoyote atakaye atamchukua, Imamu Hanafi. Lakini kaulul jumhur ni kwamba usisafiri na mke wako bila ya kuwapigia kura. Yule ambaye kura itaanguka kwake ndiye afaa kusafiri nawe. Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asafiri na wake zake kwenda kwenye vita, mara kura yamwangukia Hafsa na Aisha, mara yamwangukia Aisha, mara yamwangukia Ummu Salama. Ndivyo ambavyo tuliowekewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha utakapofanya huo uadilifu, mahaba yanapatikaniwa. Kwanza huwa ni kudwa, wewe ni kudwa, watu wote hukuangalia, mashallah. Siku hizi kuna watu wana itikadi ya kwamba ukimweka mke wake wawili nyumba moja wewe umewaroga. Yule onekana ametumia ndonga, wawili, watatu, wanne. Tuna itikadi yetu, huyu hakuwaweza kuwaweka mahali pamoja mpaka ametumia ndonga yule. Ndiyo hali ambayo kwamba tulionayo, lakini haiendi hivyo. Kinachopelekea kule ni uadilifu wako. Kinachopelekea kile wake kukaa mahali pamoja, yule rumu yake kule, yule rumu yake kule, yule rumu yake, ama kwa kusanya rumu moja. Kaulu jumhuri pia imefanya makruhi, ni makruhi kukusanya mahali pamoja, ikiwa mahali moja kuzungumza fala wasa, lakini kila mmoja nyumba yake. Lakini kaida tulionayo kwamba yule ameenda kwa mganga, kwa babu yule, hangeweza kufanya vile kwa sababu ajulikaniwa kila mke wa siku hizi masharubu yamesimama kama simba mkali. Lakini haiwi hivyo. Kinachopelekea wewe waweze kuwaweka, kuwadhibiti wale wanawake ni uadilifu. Kinachopelekea uweze kuwaweka mahali pamoja ni uadilifu. Unapompatia yule languruza na yule languruza, watapendana shekhe, watapendana, watakusaidia wewe, na wewe utakuwa ni kiegezo kwa watu. Watu watakusema angalieni fulani, mashallah, amekaa na wake zake, na sisi tena watu wengine utamani, na mimi natamani niwe kama vile, lakini hakuwezekani. Itakwenda kulala msikitini kwa vile wajijua wewe huna uadilifu, ukaenda kule ni moto, umechelewa. Ulichelewa, ulikuwa wapi? Ulikuwa huko huko, ndio maana umechelewa. Umekwenda kule ukakaa, huna nafasi ya kujipumua, huna nafasi ya kupumua kwa sababu ulipojulikaniwa hakuna uadilifu. Basi ukichelewa, hata ukachelewa kazini, waambiwa umechelewa kwa mwana Juma, ukienda huku umechelewa kwa mwana Hawa. Yani huna amani nyumbani. Lakini utakapokuwa wewe ni kuweka uadilifu baina ya wake zako, wallahi wake watapendana na wewe utakuwa ni kiegezo kikubwa. Waja'alna lilmuttaqina imama, utakuwa ni kiegezo, kila mmoja hukuangalia wewe, fulani mashallah, na mimi natamani niwe kama yule fulani, mashallah, na mimi natamani kama yule. Lakini ikiwa shahwa zako ulizonazo huwezi mfuata, kama vile twamjua mbona Mtume Muhammad, mbona husemi fulani natamani kwa kama yule? Ni shahwa zetu. Lakini hakikatan au hakikatan amri ni kwamba utakapokuwa mwadilifu utakuwa ni uswa, utakuwa ni uswa, ni kiegezo kichema kwa kila mtu anakuangalia. Wake zako watasikizana, watoto itakuwa hakuna baghdha bainahum, hakuna baghdha, hakuna shahna bainahum, hakuna kuchukiana. Lakini kinyume cha hapo, watoto watachukiana, watakuwa wafanyiana vitimbi kama vile walivyofanyiana Yusuf na ndugu zake Yusuf. Itakuwa zaidi ya hapo. Leo wako watu ambao kwamba wameweza kuzamishana mali kwa kupitia baba yao, uadilifu waliokuwa hana baina ya wake zao. Watu wadhulumiana mali mandugu kupitia baba yao wakati alipokosa uadilifu baina ya mama zao. Ndio ambao tuliona tuko katika hunu ulimwengu twachukiana. Mimi namchukia mtoto wa mamangu mdogo na mtoto wa mamangu mdogo ananichukia mimi kwa sababu ya mzazi wetu peke yake, kwa sababu Ya mzazi wetu peke yake. Sasa kuondosha ile baghdha baina auladik ni wewe mzazi uwe mwadilifu kwa wake zako. Utakapokuwa mwadilifu ndio patapendeza kwa watoto, watakuwa wasaidiana katika mambo yao. Hawawezi kumwona mwendani wao amepata tabu wao wakakaa, kwa sababu wewe ndio umechangia. Utachangia wema kwa wao kupitia kwako, na utachangia maovu kwa wao kupitia kwako. Bali kukosekana uadilifu, hata wale kizazi, wazazi wa watoto wao walioozesha wewe, familia mbili zachukiana pia zitachukiana. Mimi nitachukia familia ya mwanamke uliomuoa mwingine kwa sababu mwanangu mfanyie uadilifu. Ndiyo hali ambayo kwamba tulionao. Kwa hivyo maashira sadatul hudhur, al-adalul maqdur ni kila mmoja ikiwa anacho uwezo, ima pesa au ana nyumba, ni kwamba unapooa mke mmoja au wawili au watatu au wanne, uwafanyie uadilifu, ikiwa kwa mali, ikiwa kwa vazi, ikiwa kwa nyumba, ikiwa kwa linginelo, uwafanyie uadilifu kwa kila jambo, na utapata thawabu mbele ya Allah jalla jalalu, kwa sababu ile hali ambayo kwamba ya kuambia oa wake wanne, ikiwa unaweza umeweza kuikamilisha. Al-adalu ghairu al-maqdur ni tabi'iyatun tanba'ithu bila irada, ni tabii ambayo kwamba ya mwanadamu huweza ikatukia pasi na mapendeleo yako, moyo wako huwezi kukontroli. Wakati mwingine waweza kunyemelea kwengine kwa moyo ambao kwamba ulionao, ukapenda kwengine zaidi kwa sababu ya moyo. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe akawa anatemka, na hili hata Qur'ani imetueleza, walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum. Hii ni adalu ghairu al-maqdur. Huwezi kuwa mwadilifu kwa adalu ghairu al-maqdur. Moyo wako wapendelea wapi sana, wampenda nani sana? Waweza ukampenda yule mdoli sana zaidi kuliko yule big mama, kwa moyo ambao kwamba ndio umekupelekea. Lakini si kwamba moyo kupelekea kule na adalul maqdur pia ukaiondosha, la, ule ni moyo. Moyo hupenda pale ambapo kwamba unapotaka, haulazimishwi. Unacholazimishwa ni kwamba ile adalul maqdur uitekeleze namna inavyotaka kwa Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad hili pia alikosa, hili adalu ghairu maqdur alikosa kwa moyo wako, mailul qalb. Akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma hadha qismati fima amliku, huku kugawanya kwangu siku, chakula, nyumba, ndiyo kigawanyo ninachoweza kukimiliki. Fala tuakhidhni bima tamliku wala amlik, fala tuakhidhni au fala talumni bima tamliku wala amlik, usinilaumu wala usinichukue wala usiniadhibu wala kwa jambo lolote kwa lile ambalo kwamba wewe wamiliki mimi similiki. Bi maana ya kwamba moyo wake, na wewe umepata hoja hii, usije ukaitumia ukasema moyo madamu hauna makosa unapopenda wacha nipende kule ambapo kwamba la. Fanya bidii, fanya bidii kiwango ambacho kwamba unachoweza. Kule bidii yako ndio Mwenyezi Mungu anoiangalia, sio ukauachilia moyo moja kwa moja penda kule kwa sababu mtume mwenyewe alishindwa. La, mtume mwenyewe alishindwa ikawa ni hoja, wajul istidlal. La, shekhe, fanya bidii mwanzo, kile utakachoweza ndipo ambapo wewe waweza mwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma hadha qismati fima amliku fala tuakhidhni fima tamliku wala amliku. Hivi ndivyo wanavyotakaniwa ufanye. Kwa hivyo al-adalu kuna sampuli mbili, al-adalu al-maqduru wal-adalu ghairu al-maqdur. Al-adalu al-maqduru ni kwamba wewe umlishe yule kama unavomlisha yule, umweke mahali pazuri yule kama unavomweka mahali pazuri yule, kwa sababu ni haki yake mwanamke kuwekwa mahali, kupewa vyakula kama Bwana Mtume Muhammad anavyosema, antaksuha idha kasait idha iktasait wa tut'imuha idha ta'imt, umlishe anapotaka kulishwa, tena ikiwa huna akakwambia nipa, na wewe wakati ule hauna, ni deni akudai, ni deni akudai. Wakati utakapopata umlipe deni lake.
Umveshe akiwa ataka kuveshwa. Wala hunna rizquhunna wa kiswatuhunna wa ala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'ruf. Wa ala almauludi hapa ile upendelewa ni azauj. Wewe ya kufaa umlishe, ya kufaa umweke mahali pa kuwekwa, ikiwa unacho ufanye, na ikiwa hauna na yeye ametaka, basi ni lazima unapokipata uwe ni mwenye kukilipa. Na ikiwa wewe hutofanya hivi, kuna kauli ambayo kwamba ya wanazuoni, na hii ndio kaulu rajih, atachukua hukumu kama ile ampeleke kadhi, na wala usione vibaya. Umemtweza nyumbani, umemwacha, humlishi. Wewe watoka na mke mmoja waenda zako Lighthouse, sijui unakula makachiri, sijui unafanya kila kitu, maskini hata hiyo Lighthouse hajui mwingine ilipoelekea, haijui hata ilipoelekea. Kuna wake ambao kwamba hawajui, ingawa wote wamerevuka wake wa kileo, kabla hujampata yeye ameshazitembea zote. Kabla hujampata yeye ashafanyaje? Ashatembea zote, kama mtalii aliyokuja kutoka Taliani yeye, wakiwa kileo wetu tulionao. Na yule ambaye kwamba aliojifungia nyumbani, Mwenyezi Mungu amrehemu, illa ma rahima rabbi, kwa sababu ni mtandao, ulimwengu wa mtandawazi sahihi. Ulimwengu ambao kwamba tulionao ni ulimwengu wa mtandawazi, kila mmoja ajua kila sehemu. Allahumma ikiwa yupo hajui, wewe wampeleka yule ambaye kwamba unampenda sana amejua, tarfa'u shakwak ila alqadhi, huyu anastahiki aende kushtaki. Na tena wanazuoni ikiwa ni Hana Shafi na Malik na Ahlu Dhahiriya wasema yamuelea pia ajifisahi roho yake, aifisahi, aiweza kunini kuifisahi kwa mambo unaomfanyia. Bali wengine wasema la, kama Hanafi asema hairuhusiwi, lakini kaulul rajih ni kwamba aweza kujifisahi, na wewe usilalamike kwa sababu umekichezea mwenyewe, umechezea shilingi kwa tundo ya shimo ya choo. Ndio maana na yeye sasa akaamua achukue hukumu aende akashtaki. Ikiwa kushtaki kule aweza mwenyewe akajichukulia hukumu akaifisahi ndoa kama ile, ama akitaka atabaki na wewe fahlan wa sahlan. Almuhimu twaeleza haya wewe kama baba uliona wake wawili. Tena kuna hata mke mmoja hapa pia wana hatari naye pia, kwa sababu kuna wengine pia wana huyo mke mmoja lakini kuja nyumbani mbala. Yeye amemchukua nyumbani akamleta nyumbani kwako, lakini baada ya kuja pale atakaa vibarazani na marafiki, ama akaa vibarazani ale miraa, na watu wamekaa jigagaza na ukuta tu pale na matandiko, lile ambalo kwamba aliyekuja kulifuata hana. Na hatari iliyoko kubwa ni kwamba utakapomwacha kwa muda mrefu aweza toka nje, kwa sababu chenye kusababisha ndoa ziharibike au wake kutoka nje za ndoa zao ni kwamba wewe humpi haja yake. Wewe humpi, umemchukua ulipomchukua ukamleta ukamtupa kwenye godoro, amekuja kulalia mto pale na mto kwao alikuwa nao, amekuja kulalia godoro pale, godoro kwao alikuwa nao. Si ajabu la kwao alikuwa ni mzuri zaidi kuliko lako. Amekuja na shughuli nyingine, ile shughuli umekuwa wewe uenda kukalia nao vibarazani huko na miraa yako mugox pale, amemwacha nyumbani mwana wa watu agaga. Ndio leo utapata ndoa nyingi zaharibika kwa masimu tulionayo, kwa sababu atafuta mwenye kumliwaza kupitia simu, mitandao, mwisho wa siku aenda kufanya uzinifu. Wa zamani walikuwa wana subra, kama yule mmoja Saidina Umar alipokuwa katika harakati zako akampata mwanamke alalamika, laula makhafa Allahi wa awaqibu la hurrika min hadha sariri jawanibuhu. Akawa mume wake ameenda vitani muda wa miezi 8, wengine miezi 7, ikawa ile shauki ya mume wake atamani sana, na hayupo mume, naye atakayempa shughuli. Akasema leo si Mwenyezi Mungu yuaniona na adhabu ambazo kwamba wamewekewa zunat, basi kikitanda kingetoa sauti leo, kwa sababu amekosa miezi 8 tu, kwa sababu hawezi kujizuia. Sasa wewe ikiwa wakaa mwana wa watu umemchukua kwa mmoja, wacha wawili, mmoja pia tunao hapa hapa ndani. Toatesa wanawake wa watu Sheikh, toatesa watoto wa watu. Hii ni hali ambayo kwamba ni hatari, tutakwenda kudhulumi, kwenda kuulizwa. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Tutakwenda kuulizwa. Yule mwanamke kuwa kwako nyumbani ni mtunga, na mtunga wako utakwenda kuulizwa kile kitunu cha kutamani wewe atakachokitoa kwenye kitanda, utakwenda kuulizwa alitoa kitunu saa kadhaa, huyo ulikuwa wapi wewe?
Alitoa kitunu muda kadhaa huyu, ulikuwa wapi wewe? Utakwenda kuulizwa shekhe. Usikae na handasi zako ukajiona kwamba uko peponi paradise, mwenzako kule moto wa mwili umemwingia shekhe. Kwa hivyo ikhwatal iman, tufanyeni uadilifu kwa wake ambao kwamba tunawaoa. Ikiwa wajua uadilifu huwezi, haina haja uoe, na wala dini haikuja kuruhusu wewe uoe. Dini imemruhusu mwenye kuoa wake wawili watatu ikiwa aweza kuwa na uadilifu katika ndoa ile. Hata kama una pesa huwezi kufanya uadilifu, usioe. Usiseme ninazo. Kuwa na pesa si uadilifu Sheikh. Kuwa na pesa si uadilifu. Waweza kuwa na pesa kisha pesa zako akala mwingine, yule mwingine akawa hali chochote. Tupo tutele, hatuna mbele, tunjazana kama nini, kama hiyo migoksi ilivyojaa mijini. Pesa tunazo na kuoa twaoa wake wengi, lakini uadilifu hakuna. Utakwenda kuuliza, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan. Inna Allaha ya'murukum bil adli, anawaamrisheni uadilifu, na uadilifu kila sehemu, uadilifu kwa wake, uadilifu kwa watoto, uadilifu kwa akarib, uadilifu kwa wazazi wako ulionao, uadilifu kwa kila jambo. Usipofanya na ukaambiwa la takhunu Allah wa rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun, msije mkamkhini ukakhini yale ulionayo, na ni adhabu kubwa utakapokhini amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo adalul maqdur yatakaniwa wewe mwenye wake wawili ama wake watatu uweze kuifanya kwa wake zako. Usafiri, piga kura kwa wake zako. Chakula ulichonacho akila sima huu na huyu ale sima, akila biriani na huyu ale biriani. Nyumba ulionayo anavaa, anakaa nyumba mzuri na huyu pia akae nyumba mzuri, asikae nyumba udongo, mvua ikinyesha iko ndani yote. Umemwekea condition na umwekee ili ile bughdha ile baina ya zaujati ile iondoke, shahna ile uchukivu baina wake iondoke, wasije watoto wakawa wakosaji wakapotea, kwa sababu mpaka wakati wengine watoto hupotea, yale matamanio yao ya maisha kuwaweza kukamilika hayakamiliki tena kupitia wewe baba. Umemwacha mama nyumbani, mama humpi kula, mama yuwatoka uenda kufanya madanguro huko kutafutia watoto wake nini chakula. Ni dhambi umepata. Na wengi wetu hufanya kazi hizi leo kwa sababu ya wewe baba, umemtupa nyumbani humlishi, wawacha watoto wako nyumbani hawana kula, watoto kwa barabarani wamekuwa machokora, wameacha kusoma, ile umnia ambayo kwamba walionao, ima wawe mainjinia ama wawe mapilot, zote zimeharibika kupitia wewe baba. Utakwenda kuulizwa mbele ya Allah jalla jalalu. Kwa hivyo ikiwa una nia ya kuoa wake wawili, hii ni hunu ni wasia nafsi yangu na nafsi zenu, muwe ni watu wenye kufanya uadilifu. Ikiwa huwezi kufanya uadilifu shekhe, usifikirie kuoa mke wa pili, kwa sababu utakwenda kujiingiza motoni pasi na kusudini kutarajia, kwa sababu ni jambo utakwenda kuulizwa kwa Allah jalla jalalu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na imani na moyo wa kufanya uadilifu. Mwenyezi Mungu atujalie mwenye mke mmoja asimtweze mke wake. Mwenyezi Mungu atujalie mwenye mke asiyekuwa na mke aoe na yeye ajue utamuondoa. Mwenyezi Mungu atujalie ambaye hana mke mmoja aongeze wa pili, lakini kwa uadilifu. Wa pili, wa tatu, wa nne na wa nne, Mwenyezi Mungu awabarikie katika ndoa zake inshallah. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Sallallahu alaihi wa sallam ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.